Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tuko naye hapa pia. Haya, kamishna kule, naibu waziri yuko hapa na mkuu wa mkoa, katibu mkuu kwenye ilani. Haya, asante. Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba ni kuongoze kwa kuhesabu 1, 2, kamishna shika upande huu, 3, makofi mengi na vigelegele. Ehe, vuta tena Mheshimiwa Kamishna. Naam, jengo la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Simiyu limezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 16 Juni mwaka 2025. Makofi mengi na vigelegele. Haya, asante Mheshimiwa Rais kwa heshima na taadhima. Na kamishna na Mheshimiwa Rais. Kwa hapo hapo kwanza tupate picha, eh? Kamishna tu, Mheshimiwa Waziri hapo utupishe. Mheshimiwa Waziri sasa sogea na katibu mkuu wa chama kwa heshima na taadhima. Asante Mheshimiwa Rais, naomba tuende katika utepe sasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja katika eneo la utepe, na hapa vile vile Mheshimiwa Comrade katibu mkuu wa chama, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, kamishna, tuna balance kulia na kushoto. Hatuwezi wote kukaa hapo kwenye utepe, lakini wengine tunakaa pembeni tu, tutaonekana kwenye picha. Kule nyuma tutoke kule. Nani mwingine? Kamishna sungesogea huko kwa mkuu wa mkoa, ili mkuu wa mkoa arudi kidogo hivi. Na mheshimiwa mbunge, yeah. Meneja wa tawi hili, kwa maana hapa makao makuu ya Simiyu. Nani, rudi hapa vizuri uonekane. Haya, haya, amuri manager mkuu wetu wa, unamuona hapo au kajificha? Anapata. Haya, bismillah. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Haya, asante. Kwa uchache huo huo waliokaa hapo tu ndio anaambatana na Mheshimiwa Rais kwenda kuangalia mfumo wa kidigitali wa utoaji wa leseni ya uendeshaji wa vyombo vya moto. Hii tutoe hapa haraka, tutoe. Wako wapi? Wale vijana wako wapi? Tuondoe hivi vitu hapa haraka haraka. Management hiji kabisa ianze kujipanga hapa. Si ndio? Tuwataacha njia. Management mje haraka. Tutawapanga. Yeah, management tujigawe, wengine tukae huku, wengine tukae upande ule kule.